Kwa sasa kelele imekuwa ni timu ya taifa, kwamba Simba pamoja na Yanga ni timu ambazo zinapata mafanikio zenyewe, lakini wakiacha timu ya taifa ikiwa haina cha kufanya, sasa kukiwa na sintofahamu ya wachezaji, kwa sababu Simba na Yanga wana wachezaji wengi ambao wanatoka mataifa ya nje na ndio hao hao ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza na pia kuzifikisha hapo zilipo. Sasa wachambuzi na waona wa michezo wamekuwa kila mmoja akizungumza la kwake. Nimemwona Shaffih Dauda yeye akionesha kupendekeza kwamba wachezaji wa kigeni wawe watano, alafu wengine wawe wazawa ili kupata nafasi ya kucheza katika timu hizo za Simba pamoja na Yanga. Kama nchi tunajivunia Simba na Yanga kufuzu robo fainali ya mashindano ya CAF, CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ameandika Shaffih Dauda. Simba na Yanga ni klabu kubwa Tanzania, zikicheza mashindano ya kimataifa zinapeperusha bendera ya nchi, lakini ikija maslahi ya taifa, Simba na Yanga zina mchango gani kuifanya Taifa Stars kuwa imara? Amehoji Shaffih Dauda katika mengi ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini kile ambacho nataka kukisema hapa ni kuwa ameandika tena kwa chini kabisa kule mwisho, halafu kwenye kanuni bado hawa hawa wakubwa ndio wana initiate wachezaji 12, yani wanaanzisha wachezaji 12 wa kigeni wacheze wote, wao wanasimamia mpango wao wa mafanikio. Sasa ni nani mwenye jukumu la kuangalia maslahi ya taifa? Ameandika Shaffih Dauda, lakini pia akiwataja wachezaji wa Yanga lakini pia wa Simba wazawa ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza katika timu hizo. Sasa yeye anapendekeza kuwe na idadi maalum, yani kupunguzwa idadi ya wageni. Lakini pia nimekwenda kwa Oscar Oscar, huyu pia ni mchambuzi, yeye anasema kwamba hakuna haja kwa sababu wachezaji wa nyumbani pia na wao wana miguu, kwa hivyo wanachotakiwa wao ni kufanya bidii ili kupigania namba kutoka kwa hao wa kigeni. Yeye akiangalia zaidi kwamba mafanikio ya Simba na Yanga yanaletwa na changamoto za wachezaji hao ambao wanatoka nje. Haya, wewe kwa upande wako mtazamo wako ni upi? Hebu tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.